Yangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa masaa ya mchana, tunalihimidi jina lako, tunarudisha sifa, heshima kwa utukufu wa jina lako. Bwana, wewe ndiyo kiini cha ndoa ambayo ulianzisha wewe katika bustani ya Edeni. Tunakualika sasa katika huduma yote inayoenda kutendeka sasa hivi, Bwana ukaifanye, utukufu ukabaki kwako na ukuu na uweza, kwa jina lake Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Amina. Leo ni siku ya wageni rasmi ambao ni Kalebu na Avelina.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Amina. Na somo linasema kitulizo cha mashujaa. Kitulizo cha nini? Ndiyo, ndoa ilitengenezwa na Mungu kama taasisi ya kutulizia mashujaa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana fungu letu tumelipata katika kitabu kile cha Ruth sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, anamaanisha Ruth, "Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema?" Bwana asifiwe sana. Na mimi namwambia Caleb, si ni vizuri nikutafutie nini? Raha, ule nini? Ule mema. Haleluya. Hebu simama Caleb, huyu ni bwana harusi wetu. Simama upunge mikono. Mnamuona kijana handsome, yuko vizuri sana. Afisa ardhi. Bwana asifiwe sana. Alafu namwambia binti yangu sasa, huyu anaitwa Avelina Kanga. Sio wale kanga wa porini, lakini yeye ni Avelina Kanga. Bwana asifiwe sana. Namuuliza hivi, Avelina binti yangu, si ni vizuri nikutafutie raha upate mema? Hebu simama kidogo upunge waone, twiga huyu wa Tanzania alivyo mrefu. Asante. Bwana asifiwe sana. Na nimeambiwa wanaume wafupi wanapenda wanawake warefu, na wanawake na wale warefu wanapenda wafupi. Mnaona sasa. Kwa hiyo imekaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa kitabu hiki cha Ruth ni kama hitimisho la kitabu cha Waamuzi. Waamuzi wapo 12, lakini leo nitaongelea waamuzi wanne. Waamuzi wangapi? Wanne. Hawa ni wale ambao Biblia yenyewe imeelekeza kwamba hawa ndio waamuzi wakuu, mashujaa. Hawa ni nani? Mashujaa wa Israeli katika kipindi kigumu cha dhiki, kipindi cha giza, zama za giza katika Israeli. Yoshua ameshakufa. Unajua Yoshua aliunganisha taifa lote. Kwa hiyo taifa wakienda vita, kwa kweli ni kama wanalima na kupiga halo, wakashinda nchi yote ya Kanaani, hakuna taifa iliyosimama mbele yao. Lakini sasa wakairithi ile nchi. Walipotulia wakapumzika, ndio maadui wakainuka. Kwa hiyo ili kuwakabili hawa maadui, kuna kitabu cha mashujaa kinaitwa kitabu cha Waamuzi. Na hicho kitabu cha Waamuzi, maana yake hawa walikuwa ni mashujaa wa vita, wakati wa vita, wakati wa amani wanakuwa waamuzi. Umeona imekaa vizuri eh? Wakati wa vita ni nani? Mashujaa. Wakati wa amani waamuzi.
Wanaamulia kesi mbalimbali. Lakini kuna element ambayo nimeigundua katika kitabu cha Waamuzi kwamba hasa kwa hawa wanne ninaoenda kuwataja, hawa wanne Biblia ndio imetamka inasema kwamba Roho wa Bwana akawajilia juu yao. Bwana asifiwe sana. Roho wa Bwana akafanya nini? Kwa mfano, shujaa namba 1 ni yule anaitwa Othniel. Othniel. Unaweza kusoma katika Waamuzi sura ya 3 fungu la 10, anasema Roho wa Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli, akapambana na watu kutoka Mesopotamia, Othniel. Lakini watu hawajagundua kwamba chanzo cha ushujaa wa Othniel kilianzia wapi. Othniel ushujaa wake ulianzia katika kitabu cha Yoshua sura ya 15 mstari wa 16 hadi 17. Othniel, Yoshua 15, 16 hadi 19. Samahani. Yoshua 15, 16 hadi 19. Ilikuwa kwaje? Ilikuwa hivi. Huyu ni Caleb, yule ambaye alikuwa ni mzee pamoja na Yoshua, waliingia katika nchi ya Kanaani. Na walipoingia katika nchi ya Kanaani, Waisraeli wale walituma wapelelezi 12 wakaipeleleze nchi. Wale wengine wasema ile nchi imejaa majitu, ni makubwa sana, ni marefu, kuta ni kubwa, hatuwezi kuvunja, itakuwa ni vigumu sana kwa Waisraeli kushinda. Unaona, walikatisha tamaa. Watu wa kizazi kile wakafa jangwani, lakini wawili waliingia nchi ya Kanaani. Alikuwa ni mashujaa, ni Caleb na nani? Na Yoshua. Lakini Yoshua wakati anaingia nchi ya Kanaani alikuwa ni mzee, lakini tayari ana silaha. Silaha zingine tunazo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na kabinti kanaitwa Aksa. Hebu sema Aksa. Hebu sema ehe. Sasa yule mzee akasema, katika vijana wangu nina kabinti karembo kazuri kanaitwa nani? Aksa. Atakayenisaidia kushinda ule mji ulio mlimani, mji wa Debiri, nitampatia huyu mrembo awe mke wake. Unaona eh? Katika vijana akajitokeza yule jamaa anaitwa nani? Othniel. Bwana asifiwe sana. Akashika ngao na mkuki. Akashika ngao na nini? Sijui na sime na mishale, yani alikuwa ana heavy alikuwa na silaha zote. Akaingia katika ule mlima, akapambana na yale yalikuwa majitu marefu, yale majitu marefu, akawapiga, akawapiga, akawashinda. Aliporudi, sherehe ikaandaliwa kama hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Unaona eh? Caleb anasema hivi 16, Caleb akasema, yeye atakayeupiga Kiriath-Seferi, ambayo ndio Debiri na kuutwaa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mkewe. Naye Othniel mwana wa Kenazi nduguye aliutwaa, basi akampa Aksa binti yake awe mkewe. Bwana asifiwe sana. Si unaona? Kwa si ajabu jamaa akapambana sana huyu. Usimuone huyu ndio Caleb mwenyewe sasa. Haleluya. Huyu ndio nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa huyu Othniel akamuoa huyu binti, na huyu binti na yeye alikuwa vizuri sana. Anasema kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mumewe akamtaka aombe shamba kwa baba yake. Huyu jamaa Othniel alikuwa hana shamba. Akamwambia binti, wewe umetoka katika familia ya kitajiri, hebu ongea na baba, yeye ana eneo kubwa. Unajua mzee Caleb, mzee Yoshua alimpa bonasi ya kustaafu, maana alifanya kazi kubwa sana, na kile kizazi kingine chote kimeangamia jangwani, akabaki Caleb. Kwa hiyo akasema huyu mzee mafao yake ni kumpatia shamba la maana. Sasa Othniel akasema mimi nachukua zaidi ya binti bwana, ninachukua na ardhi. Haleluya. Naona huyu afisa ardhi imekaa vizuri sana, huyu afisa ardhi. Haleluya. Hebu sikiliza, anasema hivi. Anasema hivi, kisha ikawa huyo mwanamke alipokwenda kwa mume akamtaka aombe shamba kwa baba yake.
Na bahati nzuri huyu baba anaitwa Mashamba. Haleluya. Yaani hii kitu imegonga vizuri sana. Akashuka katika punda. Kalebu akamuuliza, wataka nini? Huyo mwanamke akasema, nipe baraka. Unaona zawadi. Unajua huyu mwanamke anajua kuomba zawadi. Sio unaomba pipi, naomba soda, naomba chipsi, bisikuti, kupo la biskuti. Haya, sikiliza. Akasema naomba nini? Baraka. Kwa kuweka umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchemi za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini. Sasa nitashangaa katika zawadi zitakazotolewa leo, nitashangaa kama mzee Mashamba hatatoa kaarizi kwenye chemchemi. Kama hatatoa shamba, jamani, hizi zawadi za kweli za uhakika. Huyu ni afisa ardhi. Haleluya. Zawadi inayomstahili ni nini? Shamba na maji, tena lenye kisima cha chemchemi. Huku Dumila juu kuna maji. Nasikia kuna maji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ni ishara ya baraka na pumziko. Shujaa mwingine, kuna shujaa wa mwisho kabisa, huyu yeye naongelea kwa sababu ya matatizo yaliyomkumba, na yenyewe inahusiana na wanawake. Wakati Kalebu alimtoa binti yake na Othnieli akamuoa binti Mwisraeli, na Biblia inasema msifungiwe nira na wasio amini. Bwana asifiwe sana. Yeye bwana huyu jamaa, kwanza asili yake alikuwa ni mtoto wa Mungu, ni mnadhiri wa Mungu. Mnadhiri wa Mungu manake ni mtu aliyejiweka wakfu kwa nani? Kwa Mungu tangu tumboni mwa nani? Kwa hiyo alijazwa Roho Mtakatifu tangia wapi? Tumboni. Huyu ni Samson mwana wa Manoa, na Manoa manake pumziko. Yaani ilitakiwa apigane awaletee watu nini? Pumziko. Sasa shida ya Samson, shida ya nani? Naambiwa nilikuwa nachunga mahali fulani, sitataja hiyo nchi msije mkafanya upelelezi. Kulikuwa na kanisa moja kubwa la kirokole, lilikuwa na watu wengi. Sasa mchungaji akaanguka, akalala na mke wa muumini wake. Wakasema mchungaji amekula mbegu. Wanaume wakazuia wake zao, hamna kwenda huko, huko sio salama. Huko sio nini? Huko sio salama. Kwa hiyo kanisa likafifia. Nikamwambia naona bado miziki naimba, miziki naimba, lakini watu hawa, mchungaji kala nini? Mchungaji kala mbegu. Maana mbegu ya mchungaji ni watu, si ndio? Sasa kalala na mke wa nani? Wa muumini. Sasa waumini wataamini tena? Mchungaji kala nini? Mambo yakaharibika. Sasa huyu Samson alitengenezwa na Mungu awe shujaa. Alikuwa na nguvu sio za kawaida, za kiroho, za kimwili, za kiakili, alikuwa nazo zote. Mashujaa wengine wote wanapiga tarumbeta, wanaitisha jeshi, tukapambane, lakini Samson yeye akiambia jamani, Wafilisti wamekuja, linatoka lenyewe. Linaenda vitani lenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mwanaume mwenye nguvu nyingi akikutana na warembo analegea, ndio shida. Akiona pisikali anafanya nini? Anaishiwa nguvu. Yaani hiyo ndio aleji yake. Sasa unajua mabinti wa Kiisraeli wanajua kujihifadhi, wanavaa nguo za kufanya nini? Za kujisetiri. Haleluya. Sasa vya Kifilisti je? Si vinajibinua, vikitembea vinajibinua, vinavaa nguo za kuchanika, mara wanawekaweka vitu vya ajabu ajabu. Sasa huyu mwanaume akitembea, wakishaona tu ng'ambo ya goti tayari macho yanamsumbua. Sasa kumbuka, alitakiwa, ndio maana Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu. Kuanzia leo karibu kufanya maagano na macho yako. Pisikali imebaki moja tu. Ni nani? Avelina Kanga. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Hata mkipewa majukumu ya kwenda kupima ardhi unachanganyikaga huko, mnatumwa wengi wengi. Wewe unasema piskali iko wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Samson shida yake ilikuwa ni hiyo. Anatakiwa awe shujaa wa Israeli na kuwaokoa Waisraeli dhidi ya nani? Wafilisti. Lakini anaharibu biashara. Akienda kwa Wafilisti anaanza biashara zingine. Sasa uzuri wakati mwingine Samson huwa ni mtu anayejirudi. Mtu wa Mungu unapoanguka ujirudi haraka, usilale moja kwa moja. Kwa hiyo akishaona ameharibu anamrudia Mungu, Mungu wangu. Na anapomrudia Mungu, yule roho wa Mungu anamwamsha tena kwamba wewe ni mwana wa Mungu, nguvu zinarudi. Bwana asifiwe sana. Lakini tena akashinda, akarudi tena, akaona pisikali zingine. Akiona kila kukicha pisikali, anaharibikiwa, biashara inaharibika. Sema biashara inaharibika. Mzigo unadoda. Sasa akapata wa mwisho kwa maisha ya Wafilisti, anaitwa Delila. Amesukwa. Huyu amesukwa na amefundishwa kwamba wewe tu, jeshi limeshindwa, Wafilisti wameshindwa. Maana Samson akija anashika magari anayatupia huko, anawaangusha. Siku moja akaokota tu kamfupa kamoja kale kamfupa hako, Wafilisti wamebanana pande zote, yakawa anaruka tu anagonga kichwa tu, utazana anapiga ngoma ya Mahanaimu. Watu 1000 walipoanguka, Wafilisti wakasema huyu jamaa kama ndiye anakuja tusiende vitani. Wakasema haiwezekani. Wakasema tumtafute kamrembo. Tena sio kamrembo kakubwa karefu kama Kamelina. Kafupi kiampapapa kanajua tu kurembua, kanaitwa Delila. Hana nguvu nyingi. Ndio Samson akakamatwa na nani? Na Delila. Samson manake nuru. Delila manake giza. Haleluya. Biblia inasema pana mapatano gani kati ya nini? Ya nuru na nini? Na giza. Sasa Samson alikuwa ni mtu mwenye mtazamo wa kiroho, mawazo ya kiroho, nguvu za kiroho. Sasa kwa sababu ya mwanamke, macho yakatiwa kiwi, jua likapatwa. Unajua jua nalo linafanya nini? Likapatwa. Na kitu cha kwanza ambacho Wafilisti, ili kuonyesha Mungu amechukizwa na tabia ya Samsoni, mnadhiri wa Mungu, kitu cha kwanza Wafilisti kufanya ni kumchoma macho. Maana yale macho ndiyo alikuwa anafanya nini? Hey. Huku anatoka maombi, akitoka maombi kwenye juma la maombi, akifika njiani macho yanafanya nini? Yanaona. Macho yakachomwa. Akabaki mtumwa wa Wafilisti. Anatumikishwa kama punda katika gereza la ardhi. Hatari si hatari? Huyu shujaa kilichokuja kumuokoa ni kuomba Mungu amrudishie nguvu ili alipe kisasi juu ya Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo nywele zikaanza kufanya nini? Kuota. Ishara ya jua limepambazuka. Jua la asubuhi limepambazuka. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo umeanguka kiroho kwa sababu ya kina Delila, kuna pambazuko asubuhi inakuja. Unapomrudia Mungu wako, nguvu za kiroho zinasimama tena. Bwana asifiwe sana. Hey, wachungaji wangapi wameangushwa na virembo rembo hapo vya njiani? Wachungaji wangapi? Mashemasi, wazee wa kanisa. Tena hiyo habari zinaandikwa kwa ukurasa wa mbele wa gazeti, na hilo gazeti litanunuliwa. Kumbe watu wana dhambi nyingi zinawatafuna, wanatafuta mahali kwa faraja kwamba kama mchungaji na mwenyewe mtumishi wa Mungu ametulizwa hivi, kumbe mimi dhambi zangu hata nyepesi. Ndio wanakimbia hilo gazeti wanalinunua mtaani. Kwa hiyo Samson alipopata nguvu mpya hakusema Mungu ponya macho yangu ili nirudi kule. Hapana. Alisema sasa mimi nimemaliza kazi. Akashinda tamaa ya mwili. Kwa hiyo ushindi wake ulikuwa unahusianishwa tamaa ya ushindi dhidi ya nini? Ya tamaa ya mwili. Kama kuna watu wameoa na kuolewa, inabidi sasa uweke zero distance. Zero grazing ni pale familia tu ndio inahusikana, mahusiano ya tendo la nini? La ndoa. Bwana asifiwe sana. Samson atufundishe kwamba tuache tamaa, tuishinde. Na ushindi wa mwisho wa binadamu, ushindi. Hiyo ni dhambi ambayo hata Yesu anasema ukimtazama mwanamke kwa ukimwangalia kwa mtamani umeshafanya nini? Umesha. Lakini ukisoma Biblia kwa mfano Katika kitabu cha Petro wa pili anaonyesha ushindi wa mwisho ambao Mungu ataufanya muujiza, lakini huu muujiza utafanikiwa hasa kwa kizazi cha mwisho, sio hivi vizazi vingine. Kizazi cha mwisho tunachoishi, kizazi tunachoishi. Anasema hivi, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tupate kuwa washirika wa tabia ya nani? Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Uharibifu upo duniani kwa sababu ya nini? Marafiki walikuwa wanapendana, wamechukiana kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Fungu lingine nasoma katika Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua aliye tangu mwanzo. Wa baba wanajua aliye tangu mwanzo. Vijana changamoto yao hii hapa. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa sababu mna nini? Mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda nani? Mfilisti mkuu Shetani. Bwana asifiwe sana. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na nini? Na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ni Samson. Yule wa kwanza alikuwa ni nani? Othniel. Na Samson ndiye Biblia inamtaja kwamba yule mtu akimrudia Mungu, Biblia inasema Roho wa Mungu akawa anamtaharakisha kati ya Dani na sijui na Eshtaoli. Yaani Roho wa Mungu anamtaharakisha. Natakiwa Roho wa Mungu akutaharakishe. Bwana asifiwe sana. Anakuwa shujaa. Shujaa mwingine, nimebakisha mashujaa wawili. Mmoja anaitwa, shujaa mwingine ni Gideon. Gideon huyu Biblia inasema Roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon. Alikuwa ni shujaa yule mpuliza tarumbeta na ni mtu wa maombi kutoka kabila la Yusufu. Yule alitoka kabila la Yuda, Othniel, alama yake simba. Kabila la Yusufu alama yake ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa akitoa kafara, ndipo malaika akamtokea akamwambia, nenda wewe shujaa ukawaokoe wa Israeli. Na Wafilisti, maadui walikuwa ni Waamaleki, walifanana na nzige wakivamia mazao na mifugo ya Israeli. Kwa hiyo ushindi wa Gideon uliambatana na ushindi wa kilimo, mashamba. Kalebu, kilimo. Ili umaintain huyu pisikali huyu kilimo. Haleluya. Mwanaume sio suruali, mwanaume ni kilimo. Hakikisha shamba limelimwa, kuna vyakula vya aina mbalimbali viko ndani na juisi zote za aina zote, sharubati. Haleluya. Usiwe tu afisa unawapimia wenzako ardhi halafu wewe huna. Hakikisha mashamba vyakula vimo ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata huyu mtu anapokwenda kuota, kuna mtu mmoja anaota alafu akatafsiri kwamba kama hiyo ndoto inamaanisha hivyo, inamaanisha bwana huyu Gideon, huyu ni Gideon ndiye mkulima halisi. Huyu Gideon huyu miongoni mwa adui mmoja akaota akasema, nimeona mkate wa shairi ukaipiga kambi ya Wafilisti mpaka ikaanguka kwa sababu ya mkate wa nini? Wa shairi. Bwana asifiwe sana. Sasa itakuwa weke uchumi ukae vizuri. Na kijana yote anayeoa, mimi huwa namuuliza una shamba? Hata kama hana shamba, awe na kazi inayomuingizia nini? Kipato. Bwana asifiwe sana. Umesikia rafiki yangu Ezekiel? Haleluya. Wale wengine wote ambao bado, hakikisha una shamba, una nyumba, sio unaenda kuishi kwa wazazi. Unagonganisha mgogoro, unaleta serikali mbili kuzigonganisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Gideon, na yeye alikuwa na watu wengi, lakini wengi ni wavivu, ni walalamikaji. Hata kanisani unakuwa na watu wengi, kumbe inatakiwa uwe na watu 20 wafanye kazi ambayo watu 100 wangeifanya. Kwa hiyo hao 80 ambao ni wavivu waje nyuma, lakini hawa 20 walime kazi. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo sasa yeye alitaka kwenda na watu 33,000. Mungu akasema hapana, haiwezekani. Watu wangapi? 30,000. Watasema Mungu hajafanya. Akasema jamani, akatangaza jamani, wote waoga waondoke, walio wake waondoke, usije ukafa mke wako kamwacha bado unataka kumuoa, usifurahie. Warudi, wakaondoka. Watu wao wanatetemeka tetemeka tu waondoke, wakaondoka, wakabaki watu 10,000. Bado Mungu akasema hawa hawafai bado, kuna mchanganyiko mwingi wa uasi ndani yake, nataka uchuje nipate mashujaa. Akasema sasa wewe peleka kwenye maji, kwenye kunywa maji. Wale wanaokunywa maji wanainama kama nyani. Unafahamu nyani akinywa maji, nyani hataki kuona sura yake kwenye maji. Kwa hiyo anafunika macho, anakunywa maji wewe mpaka anashiba, ndio anatulia. Nyani huyo hataki kuona sura yake. Na watu wanasema nyani haoni kivule. Sasa nyani tofauti na mbwa. Mbwa yeye analamba, lakini bado macho yanaangalia kote. Kwa hiyo hawa walikuwa wanalamba, wanalamba, wako tayari kwa kazi. Bwana asifiwe sana. Wanalamba maji huku wanaangalia mbele, adui anakuja. Lakini wale wote wanaopiga magoti na kunywa kama nyani, wale wote warudi nyumbani. Nyani wote rudi nyumbani. Wakaondoka katika watu 10,000 wakabaki 300. Hao ndio walilamba, wakawekwa pembeni. Mungu akasema hawa wanatosha. Bwana asifiwe sana. Hawa wanafanya nini? Wanatosha. Unaona, katika hao watu 300 upanga wa Bwana na upanga wa nani? Wa Gideon. Lakini shujaa ni shujaa wa kilimo. Bwana asifiwe sana. Shujaa wa tatu huyu ambaye pia Biblia inasema Roho wa Bwana alimshukia, alishuka juu yake ni Yefta. Yefta, shida ya ndoa za mitaani. Baba yake anatoka katika kabila la Manase, lakini walikuwa wanakaa karibu na Waruben. Kwa hiyo Ruben ndiye alibeba alama ya binadamu. Huyu Yefta aliokoa kazi ambayo ilitakiwa ifanyike na Waruben kwa kuwashinda watu wa ng'ambo ya Yordan, maadui waliokuwa wanakuja ng'ambo ya Yordan. Na huyu shujaa mwanzoni alipozaliwa alinyanyapaliwa. Kwa sababu gani? Yeye amezaliwa na ni mtoto wa kahaba. Kwa hiyo ndugu zake wakamtenga. Alipotengwa na jamii, akaenda kuishi na wapagani, akaenda kuwa chokora, akaenda kuwa wale wanaoitwa nini? Tanzania pale kuna vijana wanatembea na visibisi, visu, wanaitwaje? Panyarodi. Jamaa akaenda kuwa nani? Panyarodi, anaishi mjini. Lakini ogopa panyarodi bwana. Wale ni panyarodi kweli kweli. Wanafanya mazoezi, nyanyua chuma, nini, alafu ikatokea lijitu likitembea. Basi Waisraeli wakavamiwa. Huyu jamaa alikuwa anakaa na mabaradhuli, wahuni wa mjini. Ndio wakaja Waisraeli walikuwa wamemuondoa, wakaenda wakasema tukamchukue kijana huyu bwana. Ni mtu shujaa. Wakamwambia Bwana, sasa wewe uje utusaidie katika vita na hao Waamoni. Akasema si nyinyi mlinifukuza? Wakasema hapana, wewe tunakurudia. Kwa sababu tumeona ya kwamba akabadilika. Huyu akabadilika kutoka kuwa baradhuli akawa shujaa wa Israeli. Yefta akabadilika tabia. Alibadilika kutoka kuwa na sifa mbaya ubaradhuli, mwana wa kahaba, hadi kuwa mwamuzi na mwokozi wa Israeli kwa ubatizo wa kuvuka Yordani na kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hasa kosa la huyu jamaa, alijichanganya. Akamwambia Mungu, nitakaposhinda vita, kile kitu cha kwanza kitakachonilaki ninaitoa iwe sadaka kwako Mungu. Sasa alikuwa anajiuliza, akitoka vitani afu akaja mbwa wake, akaja mbwa wake akamtolea Mungu mbwa. Yaani alitoa dhahabu bila kusubiria. Sasa alipotoka vitani, akaja binti yake ndio kalikuwa kamepevuka, kamevimba ungo, kanapendeza. Baba yangu ameshinda vita baba. Akaja, ui, nimekwisha. Nimemwambia Mungu. Nimemwambia nani?
Binti akasema, baba, kama wewe umeahidi kwa Mungu, wewe timiza ahadi. Na alikuwa na mwanawe pekee tena kwa kabinti. Sasa huyu binti ndio ulikuwa muda wa kupokea mahari jamani. Si kuna wazee wanaopenda mahari. Na yeye alikuwa ndio muda wa kufurahia ujana wake kwa kuolewa. Lakini huyu binti anawakilisha, huyu binti wa Yefta anawakilisha kundi la tatu. Hili kundi la tatu ni wale wanaoamua kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kuna wengine wanakawia kawia kuoa, hawaoi, hawachumbui, hawachumbii, hawaeleweki na hawasemi misimamo yao. Kama wewe huoi, sema mimi ni mnadhiri wa Mungu, nataka kufanya kazi ya Mungu kwenda mbele. Haleluya. Iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana nawaambia iende mbele, ndio maana iende mbele. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema ningetamani watu wote wawe kama nani? Kama mimi. Kwa hiyo huyu binti alijitoa wapi? Sijui alienda kutumika hekaluni, sijajua, au alitolewa kama sadaka, lakini naona maandiko yanaweka pazia kwa sababu Mungu wa Israeli hakuridhia sana sadaka za binadamu. Lakini alikubali sadaka moja tu ya binadamu, sadaka ya mwana wake wa pekee. Lakini Yesu anasema hivi, kuna matowashi wa aina hizi tatu. Towashi wa kwanza anazaliwa yuko hivi, yani anazaliwa kama ni msichana au ni mwanaume, haeleweki eleweki, yuko negative kabisa, kafanyiwa utowashi tangu kuzaliwa. Towashi mwingine ni yule anayefanywa hivyo na watu wanafanya operation fulani ya kumhasi mtu, hasa wale wanaolea familia za kifalme wanahasiwa. Waarabu walikuwa wanakamata Waafrika wanapopeleka kule. Leo hatuna Waafrika weusi kwa sababu Waarabu walikuwa wanafanya nini? Wanawahasi. Unakuwa kama kongoro Maksai. Wewe ni kazi tu, raha unayojua ni kula ugali na kunywa juice. Haleluya. Kwa hiyo sasa hao ni matoashi. Lakini Yesu akasema napendekeza kundi la tatu. Kundi la tatu ni watu ambao nguvu zimekamilika, wako vizuri, lakini wameamua kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Hao ndio akina Paulo anasema nataka watu wote wawe kama mimi. Muda ni mfupi sana. Tuacheni kuhangaika na mambo ya dunia kama akina Samson. Tufanye kazi ya Mungu kwenda mbele mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe sana. Haya, ila kundi hilo huwa ni wachache, sio wengi, ili usije ukajizania kwamba wewe ni towashi bila kuwa na hakika. Utaharibu. Mwishoni utakuwa kama yule, kuna kijana mmoja.
Ndoa iheshimiwe na watu wote. Hilo ndio fungu langu la mwisho. Waebrania sura ya 13 fungu la 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, waheshimu ndoa. Upande wa bwana harusi waheshimu ndoa, upande wa bibi harusi waheshimu ndoa, wazazi wa pande zote waheshimu ndoa. Hiyo ni serikali mpya inazaliwa. Bwana asifiwe sana. Mawifi, mashemeji waheshimu nini? Ndoa. Majirani waheshimu nini? Ndoa. Hilo ni agizo kwa wanaowazunguka Kalebu na Adelina. Bwana asifiwe sana. Ukija kwa Kalebu na Adelina, agizo ni moja tu, malazi yawe safi, hamna kuoneana. Bwana asifiwe. Malazi yawe nini? Safi, maana yake yawe matakatifu. Ndio maana ndoa ni takatifu, maana ni mfano wa Kristo na kanisa. Bwana asifiwe.